يا أم البنين، يا هو لا يا أم البنين، جاوب جاوب، احكي احكي يا أم البنين، هو لا يا أم البنين.
Audhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi min khashyatihi tar'adu as-sama'u wa sukkanuha wa tarjufu al-ardu wa umaruha wa tamuju al-biharu wa man yasbahu fi ghamaratiha. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahi al-alamin Abil Qasim al-Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, aljannatu tahta aqdami ummahat. Sadaqa Rasulullah an-nabiy al-karim, wa nahnu ala dhalika min ash-shahidina wash-shakirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwanamke katika Uislamu ana sehemu na daraja yake maalumu katika jamii ya Kiislamu na hata katika dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu imempa mwanamke daraja ambayo daraja hii hakuna dini au hakuna thakafa na mila yoyote ambayo imempa daraja kama hii. Daraja ambalo limefanya au ni kubwa hali ya kuwa Waislamu wote au watu wote wanajitahidi kufanya amali njema, kufanya matendo mema, kuswali, kufunga, kutoa zaka, kuhiji na kila kitu, ili mwisho wa siku wapate kuingia katika pepo, ili mwisho wa siku wapate kufanikiwa kuingia peponi. Kwamba Waislamu wote au wengi walioko katika Uislamu kazi yao kubwa au amali zao kubwa wanazozifanya ili wapate kufanikiwa kuwa katika watu ambao minasuada baada hadhi dunia, kwamba wawe katika watu wema katika dunia, baada ya dunia hii, katika maisha yao ya akhera. Na saada kubwa ni kuingia katika pepo, ni kuingia katika janna. Lakini janna hiyo na pepo hiyo Mwenyezi Mungu ameijalia iwe iko katika chini ya miguu ya kina mama, iwe katika chini ya miguu ya wanawake. Na jambo hili anathibitisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake maarufu anayosema, aljannatu tahta aqdami ummahati, pepo janna iko chini ya miguu ya kina mama, iko chini ya miguu ya wanawake, kwamba yoyote ambaye anawatii na kuwatukuza wanawake, anawapa haki wanawake, pepo itakuwa ni malipo yake, itakuwa atalipwa malipo haya, kwamba pepo na ukubwa wake, lakini yoyote ambao labda atakuwa anawadhuru na kuwadhulumu wanawake hawezi akaingia katika pepo hii. Inaonyesha ni daraja gani Uislamu umempa mwanamke. Na hata kama ukiangalia katika Qur'ani kuna aya nyingi zinazozungumzia haki za wanawake, zinazozungumzia utukufu na daraja ya wanawake. Na katika Uislamu pia kuna wanawake watukufu ambao wamezungumziwa, na hata pia ukiangalia kuna sura nzima kabisa inaitwa Suratun Nisa, sura ya wanawake, ikizungumza haki za wanawake, haki za binadamu, ikazungumza na kila kitu kuhusu wanawake. Kama kuna mashirika ya haki za binadamu, human right au haki za wanawake, woman right, Uislamu ndio ulianzisha haki za binadamu na haki za wanawake, ikawa unatetea kila kitu. Sasa katika siku ya leo tukuzungumzia mojawapo ya wanawake watukufu, ni mwanamke anayejulikana kwa jina la Fatima binti Hizam bin Khalid bin Rabi' mpaka mwisho Al-Kalbia. Mwanamke huyu anajulikana kwa jina maarufu Ummul Banina. Ummul Banin ni nani? Mwanamke huyu ni mke wa Imamu Ali alayhi salam. Kama tunavyojua, Imamu Ali alayhi salam kipindi alipokuwa anaishi na Bibi Fatima Zahra, Hakuoa mke mwingine mpaka alipofariki, alipopata shahada Bibi Fatima Zahra alayha salam. Kwa utukufu wa mke kama ule, kwa utukufu wa binti wa Mtume Imam Ali alayhi salam, hakuoa mke mwingine. Lakini baada ya Fatima Zahra alayha salam, wanahistoria wanasema alioa wake wengi, wengine wakasema katika kauli iliyo mashuhuri kwamba Imam Ali alayhi salam alioa wanawake 8. Mwanamke wa kwanza kabisa kumuoa Imam Ali alayhi salam alikuwa ni nani? Ni Fatima binti Hizam ambaye anajulikana kwa jina la Ummul Banin. Imamu Ali alayhi salam, tuangalie alipokuwa anataka kumuoa mwanamke huyu alizingatia sifa gani? Kama tunavyojua kwamba watu wakitaka kwenda kuchumbia au kuoa kuna sifa wanazozingatia, lakini tuchukue darasa na somo kutoka kwa Imamu Ali alayhi salam. Alichunga sifa gani? Alikuwa amechunga vigezo gani ambavyo vinafaa kwa mwanamke ambaye anataka kumuoa? Tuangalie kwamba Imamu Ali alayhi salam alifanya vitu gani, na pia iwe ni darasa kwa wanaume na wale wote wanaotaka kwenda kuoa kwamba kuna sifa gani wanatakiwa kuzizingatia. Wanasema katika historia Imamu Ali alayhi salam alipotaka kuoa alimshauri, alienda kumuomba ndugu yake Aqil ibn Abi Talib. Wanasema alikuwa ni nasaba, ni mtu anayejua nasaba za Waarabu. Akamwambia, ya akhi ikhtari li imra'atan qad waladatha alfuhulatu min alarab, nichagulie mwanamke ambaye amezaliwa na majemedari na makamanda na mashujaa katika Waarabu. Li atazawajuha litalida li ghulaman farisan, nichagulie mwanamke ambaye anatokana na watu mashujaa na watu watukufu ili anizalie mtoto ambaye ni shujaa. Aqil akamuashiria Imamu Ali alayhi salam akamwambia, aina lak ya akhi, aina laka min Fatimat binti Hizam, je, humjui Fatima binti Hizam? Wanasema Fatima binti Hizam alikuwa anatoka katika ukoo mtakatifu, katika ukoo wa mashujaa, katika ukoo wa mashujaa katika Waarabu, kwamba Waarabu wote walikuwa wanajua kwamba Fatima bin Hizam ukoo wake ni ukoo wa mashujaa. Hapa tunapata kwamba Imamu Ali alayhi salam amezingatia sifa ya ushujaa. Alikuwa anajua kwamba yeye anataka kuoa mwanamke wa aina gani, kwa sababu anajua kwamba mwanamke au mama wa mtoto ana athari kubwa sana ya mtoto. Imamu Ali kama unavyojua, yeye alikuwa ni shujaa, alikuwa ni mwenye elimu, ni babu Madinatul Ilm, alikuwa ni Asadullah al-Ghalib. Lakini ile ilikuwa kwake anaona haitoshi, kwamba akioa labda kama ataoa mwanamke ambaye sio shujaa, ataoa mwanamke ambaye anatoka katika kabila ambalo ni kabila la waoga, ile athari itatoka itaenda kwa watoto wake, na akipata watoto wale watoto watakuwa hawana ushujaa kama baba yake. Itakuwa athari imetoka wapi? Labda imetoka kwa upande wa mama. Lakini Imamu Ali alayhi salam akamwambia ndugu yake amchagulie katika familia ya mashujaa, familia ya mabingwa, familia ya majemedari, ili amzalie mtoto pia ni nani? Farisa, mtoto ambaye ni shujaa na bingwa na jemedari. Hii kwamba tunapata kwamba fundisho na elimu na mauidha kutoka kwa Imamu Ali alayhi salam kwamba alikuwa ameangalia sifa ya ushujaa, sifa ya ukamanda, kwamba ndio maana Ummul Banin Fatima binti Hizam akamzalia watoto ambao walikuwa ni mashujaa kama Al-Abbas, ambao Abbas kama tunavyojua alikuwa ni kamanda, ni amiri katika vita, katika tukio la Karbala, akizaliwa kutokana na mwanamke huyu ambaye alikuwa ni shujaa. Lakini pia tumwangalie mwanamke huyu, kwa nini alikuwa anaitwa Ummul Banin? Wanasema mwanamke huyu alipoingia katika nyumba ya Imamu Ali alayhi salam, alikuwa anawapenda sana watoto wa Imamu Ali, Al-Hasan wal-Hussein na Zainab. Alikuwa anawapenda watoto hawa na akiwahudumia kama watoto wake au zaidi ya watoto wake. Na kwa hiyo akawa anawafundisha wanawake, kama tunavyojua kwamba Katika mila zetu au katika sehemu zetu, mama wa kambo inakuwa akiwakuta watoto wa mume aliwakuta katika nyumba ile, anakuwa yule mama wa kambo ndio adui mkubwa wa watoto wale wa mume wake. Lakini Fatima binti Hizam alikuwa si kama hivyo, alikuwa akiwapenda watoto wale, akiwahudumia watoto wale zaidi ya watoto wake, akiwa anajua kwamba anawahudumia watoto wale ni Alu Baiti Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiwa anahudumia kwamba ni watoto wa Fatima Zahra, akiwa anahudumia kwamba wale watoto ni wale Mtume aliyosema kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, kwamba sema ewe Mtume kwamba siwaombi ujira wowote, siwaombi malipo yoyote isipokuwa kuwapenda nani? Qurba, kuwapenda watu wa karibu yangu. Nao katika misdaqul aula, mfano na kielelezo chema cha Ahlul Baiti, qurba Mtume ilikuwa ni Hasan wal Hussein. Bibi huyu alipoingia katika nyumba ile akawa anawapenda watoto wale, akawa anawahudumia zaidi ya watoto wake. Sasa katika kuitwa Ummul Banin, alipoingia katika nyumba ile alimuomba Imamu Ali alayhi salam. Alimuomba ombi gani? Akamwambia, ya Abal Hasan, la tunadini Fatima, usiniite Fatima. Kama Imamu Ali alikuwa akimuita jina yake ya Fatima, akamwambia la tunadini Fatima. Akamwambia kwa nini? Akasema naogopa. Qalat akhsha an yasmaa alhasanan, naogopa kwamba watasikia Hasan wal Husaini jina hili likitaja, fayankasira khatirahuma, wakisikia jina la Fatima watamkumbuka mama yao na watahuzunika. Wakimkumbuka mama yao wakihuzunika, hili linaniuma mimi sana. Kwa hiyo nakuomba uniite nani? Ummul Banin, uniite mama wa watoto wake, usiniite Fatima. Hii akionyesha mapenzi na mahaba aliyokuwa nayo kwa watoto kama wale, watoto ambao ni watoto kwake, si watoto wake, ni watoto wa kambo. Hii inabidi kwa kina mama na dada zetu wachukue darsa kwa mama kama huyu alivyokuwa anawapenda watoto wale. Ndio maana akawa ni shakhsia adhima katika shakhsia za kitarehe. Ukisoma katika tarehe ya Kiislamu, ukifika kwa mama huyu, ukifika kwa jina la mwanamke kama huyu Fatima binti Hizama, unajua kwamba alikuwa ni mtukufu kiasi gani na alikuwa ameelewaje maredhi ameelewaje mafunzo ya Uislamu, kwamba Uislamu unafundisha kuwapenda watoto, kuwapenda Ahlulbaiti, na alivyokuwa akiwahudumia Ahlulbaiti na kuwatukuza, na ndio jina lake likabaki katika tarehe. Na pia aliyokuwa akifanya hivyo alikuwa anafanya kumhudumia mume wake nani? Imam Ali alayhi salam, kwamba labda watoto wale Hasan wal Hussein wangekuwa wanapata tabu, angekuwa Imam Ali alayhi salam moyo wake hauko katika raha akiona watoto wake wanapata tabu. Lakini yeye mwanamke kama huyu alikuwa akifanya vile khidmata Imamu Ali alayhi salam, akimtumikia mume wake kama vile. Kama tunavyojua kwamba katika Uislamu kumtumikia mume, kumtii mume, kutii mume anachosema ni kitu bora kabisa. Kama vile pia kuna hadithi na riwaya ambazo zimepokewa zikisisitiza na kutilia umuhimu juu ya jambo hili. Katika hadithi tukipata baraka katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizungumzia khidma na daraja ya khidma mwanamke kwa mume wake, anasema kama ifuatavyo: ayyuma mra'atin khadamat zawjaha sab'ata ayamin, mwanamke yoyote ambaye atamhudumia mume wake siku saba, khalaqa Allahu anha sab'ata abwabi minan nar, kwamba mwanamke yote ambaye atamhudumia mume wake kwa siku saba, Mwenyezi Mungu atamfungia mwanamke yule milango saba ya moto. Ni daraja gani hii? Kwamba utafanya ibada ngapi labda ufungiwe mlango mmoja, lakini kwa kumhudumikia mume wako siku saba tu utafungiwa milango saba ya moto. Lakini la kubwa zaidi, wafataha Allahu wafataha laha thamaniyata abwabi minal janna, na Mwenyezi Mungu atamfungulia milango 8 ya pepo mwanamke huyu. Dakhala min aina ma shaat, ataingia mwanamke yule katika milango hiyo 8 aliyofunguliwa na Mwenyezi Mungu, anapotaka, pindi apotakapo. Hii ni daraja ya kumtumikia mume wake, kwamba wanawake wajue kuna daraja gani wanaopata wakimtumikia, wakiwatumikia wanaume zao, wakiwahudumikia wanaume zao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hii ni daraja kubwa ambayo daraja hii alikuwa anaifanya Fatima binti Hizama Ummul Banina. Mwanamke kama huyu mtukufu, mwanamke kama huyu mtukufu ambaye alikufa, alifariki dunia katika siku ya tarehe 13 min Jamad al-Akhir, tarehe 13 ya mwezi wa Jamad al-Akhir mwaka wa 64, na akazikwa katika Makbaratul Baqi, katika makaburi ya Baqi. Mwanamke kama huyu mtukufu katika masiku hizi za Jamadul Akhir inabidi tumkumbuke na kusoma walau kwa dakika mbili tatu, tujue shakhsia hii adhima ambayo alichukua nafasi ya Bi Fatima Zahra alayha salam, kwamba hakuna mwanamke yote ambaye anafaa wa hivi hivi akakaa katika nafasi ya Fatima Zahra alayha salam, lakini mwanamke huyu alipata sifa ya kuchukua nafasi ya Fatima Zahra alayha salam na akawa mtumikia Imam Ali alayhi salam, akawahudumia Ahlul Bait alayhi salam. Tumkumbuke katika siku kama hizi, tusome na tujue tarehe yake na tujue akhlaki zake na mambo aliyokuwa nayo katika Uislamu na katika tarehe ya Kiislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.